Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ya leo yaliyotokea. Tumeweza kumaliza game salama, lakini tumepoteza. Kupoteza ni sio kitu kizuri sana kwa sababu timu imetoka kupoteza michezo mitatu mfululizo. Na mimi mwalimu kama mgeni nimeona kuna mapungufu yapo, na unajua kisaikolojia kama unapoteza unakuwa bado hujajenga confidence vizuri. Kwa hiyo leo nilitaraji timu yangu kwamba angalau basi tukishindwa kabisa tuondoke na point moja japo kwa sababu ya kuweza kuwaweka wachezaji wangu na kujenga confidence yao kurudi katika ile normality. Kitu kikubwa sana ni kwamba first half tumejaribu kucheza kwa mipango ambayo tulikuwa tumejiwekea. Na second half kidogo nimeona timu kuna kipindi kama dakika 25 ilikuwa iko chini sana. Hii tatizo limeweza kupelekea wamepata set pieces, wameweza kupata goli. Kama goli la kwanza limefungwa kwa set pieces vile vile. Kwa hiyo yote hayo ni kama mimi mwalimu mgeni katika timu, lakini nimeyaona kwenye uwanja wa mazoezi tutaenda kuyafanyia marekebisho.
Mwalimu,
Mwalimu, pengine ni makosa gani ambayo umeona ukizungumzia makosa kwa ujumla ya timu?
Nadhani nimejaribu kuzungumza, labda kama ulikuwa upo mbali mwandishi, ni kwamba nasema tumecheza, tumetengeneza set piece mbili ambazo wenzetu wameweza kuzitumia. Kwa hiyo kufanya makosa karibu ya goli ni tatizo na tulishazungumza, lakini bado umakini unatakiwa. Yeah.
Mwalimu, we ni mgeni kwenye kikosi cha Ihefu kwa sasa, lakini uliomba ubakiziwe wale walimu ambao walikuwepo kipindi cha nyuma. Kitu gani umekiona kwao?
Sisi walimu kama umefika sehemu mgeni lazima mwenyeji akupokee. Sasa kama timu ilikuwa na jambo lolote lile, mimi napata kutokana na benchi iliyokuwepo. Na mimi ni yangu nikasema hii benchi libaki tuweze kufanya nao kazi pamoja, tuone tuanzie wapi ambapo wameishia wao na nini hasa tatizo la timu, tukae kwa pamoja tuweze kuona. Kwa hiyo mimi kama mwalimu na mimi naangalia sasa, naenda kuingiza na intervene vile vitu ambavyo nimeviona niweke vizuri, afu vile vibaya vyote tuweze kuviondoa ili kuhakikisha timu inapata matokeo.
Coach, pole kwa mchezo. Yes, umepoteza mechi ila there is no creation of chances katika timu yako. Yaani nafasi ambazo zinatengeneza ni finyu kuelekea katika safu yako ya ushambuliaji. What's the problem with it? Kwa sababu ukiangalia hata alipotoka Anderson Chimba ambaye alikuwa anapambana, bado nafasi kuwa created kwa mshambuliaji imekuwa ni ngumu sana.
Yote tumeyaona, ndio kama hivyo nimesema. Mara kwanza huwezi hata Yerusalemu hajajengwa siku moja. Kwa kama mimi mwalimu nimesema nimeona mambo naweza kufanyia kazi taratibu, timu itabadilika, itakuja kurudi katika mafanikio.
Asante mwalimu, kapumzike.